Acha niende trip moja nayo, ndio wewe investor ukikuja, ukuje ukiwa sure.
Sasa tuende na Kadere tusikie venye mzigo iko.
Tunatoa mchanga hapa hivi State House ya Nakuru.
Unaanza wapi? Unapeleka wapi mchanga?
Hapa Livini.
Eh, tuende mpaka Olivini. Tuende tukisikia venye iko.
Ndio hii bridge hapa, unaiona?
Eh?
Ndio hii bridge.
Huyu.
Ndio hiyo.
Wewe bridge.
Eh, si ndio hapo? Nafanya ma modification.
Eh?
Ikirera hapi.
Eh?
Ikirera hapi.
Acha, ndio no, ira iratinda. Lakini clear.
No, sikia fureno. Tata imeundwa kuundwa. Eh? Igwa morigo, igwa morigo eh. Useme oh, oh. Kitu imeundwa kuundwa hapa. Sikia. Eh?
Eh.
Maebia.
Naona pale favor pale. Unaona ile?
Eh.
Hapo ndio utakuta mwenyewe hapo hapo anakaa pale. Kuna car wash hapo.
Flavors.
Eh, favor.
Ah, lakini sasa huwezi enda kaa unakaa.
Ameenda kama job. Service tu ni huko nyuma huko. Ukiona ni kawaida.
Eh?
Yeye hakuna mahali anaenda ati utafutia ati sijui garage sijui nini.
Ah.
Eh.
Taka ameenda mboka.
Hata kama ameenda job.
Eh? Kuna mtu atauliza kuhusu hiyo freno.
Eh.
Mbona yake za Japan?
Ah, sababu hiyo ndio mzigo sasa. Japani unajua ya mahewa. Naona hakuna kukanyaga brake.
Niko sure? Eh, ni freno tu.
Freno peke yake.
Eh? Mpaka wewe dere una enjoy tu. Una enjoy tu kuvia hiyo freno. Halo? Eh. Ai wapi? Ndo mimi ndo naenda test. Mko wapi? Aha, si mfanye aje? Uko wapi exactly? Hapa na mnaenda na mat? Ah, si juu sasa juu niko test kwa hii gari, si uendage tu basi. Na kam nimalize nakuja. Uko kwa ile CQ. Eh, wacha nimalize nikushow. Ah.
Clutch ya hewa. Clutch. Nimeshafanya modification yenye iko na hii gari.
Hii ni moto.
Yeah.
Na bedha challenge ya Tata inakuwa gani? Niko sure kuna watu wanauliza pale. Juu iko sika challenge.
What I know, hai lazima hai kulingana na hizi zenye zimetokea Machina.
Eh, haiwezi kuwa ati iko 100%.
Sio 100%.
Eh.
Sasa imechapwa na hizi zenye zimetokea kwanza.
Eh, hizi mahoho manini.
Mahoo hizo sasa hiyo nguvu challenge ya Tata ni nguvu na hapa nyuma kuna kwa challenge kubwa sana.
Ah. Aha.
Kwa
Penye ameunda hapo nyuma hiyo afadhali difu iko sawa.
di. Aha.
Difu iko sawa.
Aha.
Lakini pale naitwa aje hii mambo ya spring hapo nyuma.
Oh, spring zake. Penye watu maugaga ati Tata ni chapaga, ati Tata inachapaga haraka.
Inachapa, hakuna gari chapi kwani kama itaki kuchapa isifanye kazi.
Eh? Hiyo nayo ni ukweli. Eh? No, inaona inataka mtu mwenye anataka apige kama ni shughuli zake, apige mbio mbio, amalize aondokee. Before amalize aekelee ingine.
Kale ingine.
Eh?
Kazi inachapa kazi. Alafu yenye inapendeza zaidi.
Aha. Eh.
Yenye inapendeza zaidi, weighbridge haina shughuli nayo.
Ah. Ah, weighbridge tunasahau. Ah. Maximum tonnage inabeba ni ngapi mzigo?
Nabeba 18.
18. So ukiwekelewa hapa Tata na wewe unachukua gani?
Sasa huu naye pande ya dereva nimeangalia sana.
Eh. Aha. Eh.
Uchovu, uchovu.
Eh. Tata ni kazi, imekuja kazi.
Hii waliunda vibaya.
Sasa imagine kila mtu nauliza anasemaga hii Tata inachokeshanga madereva. Eh. Sasa tuko Olivine, niko thiĩ tũrathiĩ. Nataka ndo ukikuja. Unasikia penye hizo freno inachapo. Hapa hakuna mambo na brakes. Ni kusonga kusonga. Eh? Na inauzwa 3.5. Ukuje lakini utakatiwa kidogo ya mafuta. Eh? Ndio mnasemanga kazi ya ina overtake double cab kwa mlima. Hii ni moto. Hii inakuambia ni moto. Ina overtake double cab kwa mlima na imeuma mzigo. Sitafute Tata ingine kujia hii. Eh? Kwa ile mlima ukielekea na Olivine. Wale mnaijua.
Namba ngapi?
Eh?
Hapo hiyo mlima.
Hii mlima. Namba 2. Inapanda na 3. Hii ni hatari. Tuko namba 3, angalia hiyo mlima. Angalia mlima. Tuko namba? Gia namba 3.
Unaelewa? Si chocha, hii gari iko sawa.
Watu walete pesa.
Lete pesa.
Eh?
Kile tu mwenyewe anataka kumaliza.
Anataka
Hawezi toa Ruto, na ndio unasikia akisema. Ruto anasema kama ni yeye alimwezesha kuingia prezo, wamenyane na yeye.
Ai, kwani huku kuna mashamba aje?
Mashamba ni mingi.
Ai.
Ruto hajaiona hii.
Hii Ruto. Hii Ruto akiona.
Hii akiiona hii.
Si ati hajaiona.
Uliona hiyo shamba yenye inalimwa na trakta 100?
Tajiri mwenye ako huko.
Hapo.
Trakta guy.
Tajiri mwenye ako huko hawezani na wewe.
Ai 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 ai.
Beba.
Hakuna kitu anabeba. Angekuwa amewekelea. Ndio kuingira na mtwe.
Ikira na mtu.
Ingia na kitu.
Uko sure iko kazi. Gari ubahatishi. Sasa niende nyuma. Aniacheni. Tushafikisha mzigo. Ndio tunamwaga sasa. Very nice, very nice. Kuna kenye unaenda kufanya kwa hii gari. Hakuna kenye unaenda kufanya. Bring money, bring money. Sasa nini ingine unangoja? Wewe investor uko hapo nyumbani. Gari nimeenda nayo test, tumeenda nayo mpaka kazi, umeona venye iko. Gari umewekewa mpaka freno. Eh? Ukiangalia mpaka studs umewekewa mpaka za vao, eh? Sasa like what else do you need, eh? It's a truck which you are going to buy which is at work. Ni unanunua kama umeenda mboka. Exactly. So call my number 0791790744 na tutafanya biashara. Tutafanya biashara.
Itakuwa ngumu.
Ngumu aje?
Kuchukua.
Yeah.
Kuchukua. Itakuwa ngumu. Unajua labda ikiwe kuna kesi.
Si ndio hiyo inawekwa kwa kesi?
Kwani si ni kesi inawekwa?
Si ni kesi?
Lakini sasa Ruto naye ni mjanja. Unajua Ruto sijui kama Gachagua alikuwa kutafuta security yake.
Usijue ati mwezi moja hata kama alipata lakini aliingia huko.
Aliingia huko. Lakini hata yeye si mjinga. Juu at the moment Ruto atashikwa, hata yeye ako ndani. Sio mpaka afike hapo.
Yeah?
Ndio wanaenda trip ya 7 saa hii.
Mpaka afike hapo.
Sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa 4 na 49. So uko guaranteed ni gari unachukua kama umeenda mboka. Ndio maana penye hiyo trip tumeenda mbio mbio. Eh? Kuna kadere hapa ni mafreno tu. Alisema brake hata hajui iko wapi, alishasahau. Ni freno tu. Ama unakumbuka? Eh?
Maliza siku.
Yaani ile inaitwa finisher.
Naona tutinaikara.
Nimeshaenda site. Nimeachana na dere. Dere. Hata sawa lete pesa. Haya. Haya. Wewe si gari unabahatisha. Umeona nimeenda mpaka trip nayo na bado nimeiwacha kazi. So wewe piga hesabu zako tuone ni aje.